Na mwenye timu karudi pale Man City.
Ya, alirudi.
Kwa hivyo tuseme kwamba itakuwa mechi ya kusisimua.
Mechi ni ngumu, lakini kwa sababu ya kutafuta hadhi ya mkufunzi, si hadhi ya wachezaji hapa, hadhi ya mkufunzi, ubora wa Pep Guardiola, sioni kama Fulham atatoboa.
Ya mkufunzi. So tuseme number 3 gone. Number 4 ambaye kwamba amekalia pale nafikiri ni Newcastle kama sijakosea.
Yes. Ah, Newcastle naye bocho.
Amekalia Newcastle alama 66 na anakwenda kucheza na Everton kwake nyumbani kwa kina Newcastle. Oh yes, mtazamaji wa Barisa 101, siku nyingine ambapo kwamba tunakutana tena hapa ambapo kwamba tunajadili maswala mbalimbali, swala ya kilimo, biashara, yani ujasiriamali, tuzungumza maswala ya siasa, lakini vile vile pia michezo, ili mwisho wa siku na wewe huo unapata ufahamu wa yale ambayo kwamba tuko nayo, si ndio hivyo? So kama huja subscribe kwa Barisa 101, fanya unakwenda kwenye YouTube pale una subscribe, alafu itakuwa inapendeza. Leo tuko kwenye maeneo mengine amazing hapa.
Huyu.
Nataka tuzungumze kuhusiana na masuala ya michezo because weekend bana.
Weekend ndio hiyo imeshaanza na
Alafu weekend yenyewe ina mbwembwe mbwembwe hivi, kuna wengine wana mihemko, wengine tusha surrender kama sisi hapa, sema bana mpaka next season.
iko kikubwa. Nyinyi kina nani?
Tumeshukuru, tumeshukuru.
Nyinyi kina nani?
Wengine kama sisi kina Yahe tunasema tumeshukuru.
Nyinyi kina nani?
We tuache bwana.
Ama mpaka nikuonyeshe lebo.
Alafu alivyo mchokozi ameingia kwenye nini na sikia vibaya kweli, sikia nikatie mtu kibao, lakini sawa.
Hii waijue. Pole. Hiyo ni violence.
Sawa, haizuru. Sawa, mimi kama kawaida nitemeza, lakini
Alright. Mimi ni Barisa na tuko hapa kwa ajili ya uchanja, na siku zote kwenye Barisa 101 tunakwambia ni hadubini ya elimu, fursa na burudani, na kwenye burudani ndiko kwenye uchanja.
Kabisa.
So tunalisongesha namna hiyo.
Na sio so ukaona afadhali
Sijui unataka tuanzie wapi, ama bingwa wa kombe la Europa. Yaani hii inakuumiza wewe, inamuumiza na mwana Arsenal.
mtazamaji, mimi kama nipo basi mimi naona nitoke hapa.
Hii ni kwa ajili ya shabiki wa Manchester na shabiki wa Arsenal.
Umefanya kimakusudi.
Yani si kufanya kwa makusudi. Mimi nimevaa kwa sababu leo ni uchanja, lakini kwa ajili ya shabiki wa Manchester na shabiki wa Arsenal.
So celebrations wasema zinaendelea. Kwa hivyo wewe umekuwa shabiki wa Spurs chini ya maji ama?
Zinaendelea. No, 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 no.
Maanake ninachokifahamu wewe kule Uingereza ulikuwa una support Ipswich.
Kwa msimu ambao unaisha huu, ambao unaisha hii weekend.
Sasa haya yankujaje?
Mimi ni shabiki wa Sunderland na by the way nitakuwa nacheza finali ya playoff na Sheffield United. Kwa mapenzi ya Mungu, Sunderland we are back.
Wenzenu wanashuka wakirudi, wanashuka wakirudi, lakini nyinyi mlipenda kabisa.
We are, nisikize. Tulienda mpaka tukaenda mpaka League One by the way. Tukapambana tukarudi Championship. Hii ya tunacheza final ya kurudi ligi na Sheffield United. Na trust me you, we gonna be back.
Mnakuja.
Na tukirudi hamtaamini.
Natamani sana mrudi, yani mnavyohamisi.
Hamtaamini.
Anyway, tutakuwa tunaanzia kule, unajua sasa hivi hii weekend nafikiri kwenye ligi zote ambazo kama zimesalia mechi za mwisho mwisho zitakuwa zinachezwa, lakini nataka tuanzie kule mbali kule Serie A.
So ndio hivyo. Yeah. Yes. Ligi nyingine zimeisha. La Liga imeenda, Bundesliga imeenda, PSG, it at PSG.
Imeenda, lakini at least
Ligue 1 Ufaransa pia imeenda.
Imeenda.
Bayern Munich, PSG, Barcelona. So kwenye ligi tano bora sasa hizi ndio ligi zenye ushindani mkubwa. Ni hata Uingereza ligi imeenda. So ushindano, ligi ambayo imebaki haijaenda ni ya Serie A. Lakini EPL ni ushindani wa nani atafuzu ligi ya klabu bingwa.
Yani ile kumaliza maliza zile mechi za mwisho mwisho. Hicho ndio kitu ambacho kama nilikuwa namaanisha.
Yes.
So nafikiri leo kule hii weekend nafikiri watakuwa wana decide nani anaondoka na kombe kule Serie A.
Ndio. Yes. Kule ushindani umekuwa wa pua na mdomo. Ushindani umekuwa wa pua na mdomo kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza alama ni moja tu imetofautisha kati ya ni nani ambaye atakuwa bingwa. Nazungumzia Napoli ambaye alikuwa bingwa makala ya mwaka jana, ana msimu wa mwaka jana uliopita, wakati akiwa na kina Victor Osimhen, lakini na Kuna mchezaji mmoja wa jina lake mimi kulitamka linanishinda.
Lile jamaa la kuvaa nini eh?
Si, huyo, alafu kuna mmoja alikimbilia PSG. Victor alikosana na uongozi wa klabu akatolewa kwa mkopo, ameenda anacheza kwa mkopo Galatasaray huu msimu mzima. So msimu ukiisha ataangalia kama watamkubali tena Napoli, lakini bila shaka atauzwa. So ni vita ni baina ya Napoli ambaye anaongoza ligi na International, timu ambayo kwamba ni hasimu kwangu mimi kwa sababu mimi ni shabiki wa AC Milan. AC Milan tumevurunda vibaya sana huu msimu. So wanashindana na Inter Milan 79 kwa 78.
78.
Yeah.
Na leo kuna mechi.
Yes.
By the way, leo kuna mechi huko huko ama hao hao.
Napoli anacheza na Cagliari.
Napoli na
Anacheza na Cagliari. Alafu International wanacheza na Como, timu ambayo kwamba inafunzwa na mchezaji wa zamani ama nahodha wa zamani wa Arsenal, lakini amechezea Barcelona na amechezea Chelsea. Nazungumzia Cesc Fabregas. Ni wazi yule ambaye kwamba atapoteza leo ligi itakuwa imeenda.
Ligi itakuwa imeenda.
Ambaye ana nafasi kubwa ya kuondoka na ligi ni Napoli kwa sababu ana ubora wa alama moja. Ikiwa atatoka sare, International ashinde, International ndo bingwa. Lakini kwenye hizo game mbili Napoli ni bingwa wa ligi.
So tayari wameshachukua.
Kwa sababu Cagliari
last season wao wao.
Napoli, Yes.
Sasa hii
baada ya miaka 33 hawako wamebeba ligi, wakaibeba msimu jana. Lakini licha pia kuondoa wachezaji ambao kwamba ni bora kwao, Victor Osimhen na Kvaratskhelia, sijui jina hilo linanitatiza, yuko PSG kule.
Majina ya kizungu anatuelewa basi.
Lakini bado wakaleta vile vile, bado ushindani ukawa huko na mpaka wamefika hapa, tumefika hapa juu, bado wako pale wanatoa ushindani na uwezekano wao kubeba, kwa sababu ukiangalia Cagliari yuko namba ngapi? Sidhani kama ataleta ushindani tena. Napoli yako nyumbani. Haya, ukiangalia International huu msimu yuko vizuri. Wako na yule mshambulizi wa Argentina kule, Bocho sana akiwa timu ya taifa Argentina, lakini nahodha mzuri sana.
Kwa Bocho Tena.
Ni Bocho akiwa kule national team. Martinez. Bocho sana, nafasi 10 atafunga moja. Lakini akiwa Inter Milan huku kama nahodha, anachezea timu, anachezea badge. So mimi moja kwa moja sasa hivi ukiniuliza, kwa sababu ya ubora wa hizi timu, ukiangalia International yuko ugenini dhidi ya Como. Como ni timu ambayo kwamba haikuanza vizuri msimu, wakampatia Cesc Fabregas, timu imeimarika kidogo, so anaweza wakaleta ushindani. So kwa Napoli akishampiga tu anaitwa nani, Cagliari, amebeba ligi na Ni 80% yeye kumfunga.
Amebeba ligi.
So tuseme Napoli atakuwa anabeba ligi kwa msimu wa pili mfululizo ama mtawalia kwa lugha nyingine nyepesi.
Kwa lugha nyingine. So Hawa wengine wajipange msimu ujao.
Tuachie hapo. Kina Bologna wale ambako walitoka kule Joshua Zirkzee, lakini pia Calafiori yule, wao pia wanacheza na Genoa, although wao wanatafuta kufuzu kwa ligi ya klabu bingwa. Wao pia wamekuwa wakileta ushindani mzuri tu, so acha tuone Juventus yao nao ni wengine walishafulia.
Kina Juventus nao.
Juventus yao walifulia fulia, so wacha tuone usiku wa leo itakuwaje.
Itakuwaje? Ni leo, kesho, alafu Sunday utakuwa unamaliza maliza, lakini leo nafikiri itakuwa inaamua.
Yeah.
Ah,
Ni leo ligi yani inaisha leo.
Inaisha leo.
Ndio maana mechi zote mbili ambazo zina ushindani zimechezwa muda mmoja.
Muda mmoja.
Saa 4 kasorobo ngoma zote zinaanza. Man City walikuwa wanacheza na Norwich kama nitakuwa sijakosea. Ni Norwich ile. Yeah. Kama nitakuwa sija
Mwaka gani? Unajua unaweza kuwa unazungumza vitu ambavyo kwamba hata kwa bado sijazaliwa labda.
Ah, uko umezaliwa. Sema labda uko hujaanza kuwa shabiki.
Nilikuwa sijazaliwa.
Oh, ushazaliwa. 2000 na 10 na kitu.
2000 na ngapi? Sasa na 2000. Mimi nilizaliwa 2000 hapa na nini?
Ah, we nawe sikudanganya wewe.
Anyway, story for another day, eh?
So hiyo mechi hiyo ilikuwa kote kote, mechi zimepigwa wakati mmoja. Mechi ya Manchester United ikaisha, wakajua wazi jamaa kule wanatoka sare, wao wanabeba ubingwa. Dakika za jioni Sergio Kun Aguero anapiga goli la tatu hivi.
Bendera juu.
Wakabeba Man City kombe chini ya mkufunzi Pellegrini, sasa sahau Manuel Pellegrini. So hicho kitu pengine kinaweza kikajirudia leo.
Leo.
Wanaweza wakaongoza International.
Ina ushindani mkali.
Alafu Napoli jioni wakapiga bao moja wakaondoka na ubingwa.
Kwisha.
So tutarajie ndio ushindani ambao kwamba unatekana. Wao nafikiri kwa nini ligi ya France inaitwa Farmers League? Bingwa ni mmoja muda wote.
Muda wote.
Ni huyo huyo PSG.
Farmers League.
Huyo huyo. Nyingine ni ligi ya Bundesliga, mshindi ni huyo huyo Bayern Munich tu, Bayern Munich.
Ndio maana
msimu jana tu ndio Bayer Leverkusen alichukua unbeaten. Huu msimu amevurunda.
Ndio maana hazina nini.
Nafikiri anamaliza namba 2.
Unajua anajaribu kufikiria ile siku labda mnatoa, tuseme sasa tunatoa ligi ya Uingereza, tunatoa ligi ya hiyo La Liga,
Ni La Liga kwa sababu ya pesa na nyota. Lakini na Serie A.
tutoe hizo. Mpira utakuwa na utamu na Serie A utakuwa na utamu kweli mpira.
Baki ligi ya Bundesliga na France. Basi bora mpira uishi.
Ngwisha hii dunia.
Tuachane nao.
Anyway, ni hayo tu kwa masuala ya Serie A.
Ya Serie A.
Tumeachana nayo. So tuangalie tena kwa sababu tumesema ni weekend. Na vile vile kuna mechi ambazo kwamba japo ligi tu imekwenda.
Ligi iliisha.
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 Lakini
namba 1 na 2 yaliisha.
Yaliisha.
Tushawajua.
So kuna namba 3, 4, 5.
Na 6.
6 ime 6 si ishachukuliwa bwana.
Na nani?
Ha?
Bado.
6 imechukuliwa.
Bado na nani?
Si huyo atakalia hapo kwa mfano huu huyo ameshachukua.
Nottingham si ndio iko 6 ama?
Ha? Ngapi zinakwenda UEFA Champions League?
5.
Zinakwenda 6.
6 kwa sababu ya Spurs.
Zinakwenda 6. Sasa hiyo nafasi ya 6 tuseme kwa mfano huo ushaipeana.
Yaani wajua kuna kitu hapa hata sikielewi. Yaani Arsenal wamemaliza namba 2. Na namba 17 ya wacheza Champions League.
Wacheza Champions League na Arsenal.
Au mlango wa nyuma ufungwe. Yale Arsene Wenger yale yanaumiza.
Ndio maana.
Arsene Wenger alisema atakayeshinda Europa afuzu moja kwa moja kucheza Europa League. Hii ni aibu.
Unaona sasa? Ni aibu ama namba 17
Namba 17 na mtu aliyejifua na injury zake zote amemaliza namba 2.
Akiamu. Amekwenda trophyless, alafu
Mtu aliyemaliza mkiani kabisa karibu aende relegation. Msimu ujao mko nayo Champions League.
Ndio maana walikuwa wanaomba kabisa, walikuwa wanaomba tu yani Man U wasichukue hiki kitu.
Lakini hata Ni aibu kwao zaidi.
Maana ingekuwa fujo.
Ni aibu kwa Arsenal kwa sababu katika historia ya mpira wa mguu nchini Uingereza, Arsenal hajabeba kombe lolote la bara Ulaya. Na Spurs hajawahi kushinda kombe lolote la maana.
Wao wako
Ndio hili tayari la Europa amebeba.
Ewa.
Yaani ndio ukweli wa mambo, usinichukie, lakini ndio ukweli wa mambo. Ndio maana nimevaa hii. Kama ikikuuma ndio hivyo.
Okay, sawa.
Yes.
So tunapanga namba 3, 4, 5.
4 na 5.
Namba 6 achana naye. Hawa tutaweka hapo tumewasort.
Hao hawajamaliza namba 6 lakini watafuzu kwa sababu Yes.
Lakini wamefuzu. Yaani tunataka zile sita za kwenda UEFA Champions League. Hivyo. So namba 3 amekaa pale Man City. Ambaye kwamba anakwenda kucheza na Fulham kama sijakosea.
Fulham.
Tena anakwenda kwao nyumbani.
Craven Cottage.
Yes. Itakuwaje?
Itakuwa mechi nzito. Lakini
Sasa hivi akiwa na alama ngapi pale? Nikiconfirm hizo alama nafikiri 60 na ngapi? 66?
68. 68. Maana Arsenal na 71.
Na 71?
Yes.
Okay.
68, 68.
68.
Yeah, yani hiyo yani siwezi kosea, lakini nikwambie hivi. Kitakachompata Fulham. Mungu tu ndiye ajuaye. Kuna wakati ukifika bora kunyonya
Kuliko
kupitia mrija kuliko kunyonya kupitia titi la ng'ombe.
Kumaanisha nini?
Namaanisha hivi. Kuna kitu kikiwa mbele kina uzito zaidi. Alafu aliyeko pale ni Pep. Achana na fainali ya FA. Hii sasa inakwenda kudecorate msimu wake. Akifeli kufuzu kwa ligi ya klabu bingwa, kuna vitu ambavyo kwamba vitamharibikia na CV yake itakuwa imepomoka zaidi. So heri
So pafe mtu, pazikwe mtu, asafirishwe, abaki hapo.
Fulham atafungwa au Man City atapata sare.
Alafu na mwenyeji
Kwa sababu Champions League muhimu kwake. Kwa Pep. Can you imagine hadhi ya Pep hachezi Champions League?
Sahihi.
Ametoka kushinda
Alishinda treble
last season, alafu this time round akose
Ni season ile iliyopita, ile nyingine. Si ya msimu jana.
Ha?
Si ya msimu jana.
Si ya msimu jana?
Ah, si alibeba ligi.
Msimu jana ulikuwa wapi wewe?
Eh?
Wewe msimu jana ulikuwa wapi?
Mimi?
Ah. Wajua
Ah, msimu jana.
Wewe ni msimu jana wewe. Nani alishinda EPL?
Man City.
Nani alishinda UEFA Champions League?
FA alishinda nani? Si treble. FA alishinda Man City, Man United. Msimu jana.
Nani alishinda UEFA?
Eh?
Nani alishinda UEFA?
Real Madrid.
Real Madrid.
Eh.
Ah yeah, Real Madrid.
Treble Ni msimu juzi.
Ni yeah. Ni msimu.
Maanake hata Man United ndo alishinda FA against Man City.
siku zinakimbizwa na nini?
Sasa mbona unataka kunikoroga?
Eh.
Sasa mbona unataka mbona unajitoa
Alafu hiyo season ya wao kushinda treble, sisi tulishinda lile jikombe lingine Carabao against Newcastle.
Kombe lingine la ajabu ajabu.
Against Newcastle nakumbuka.
Alafu Newcastle huu msimu wamebeba hilo kombe.
Wamebeba hilo hilo kombe. Bwana we.
Eh.
Okay, so, na mwenye timu karudi pale Man City.
Ya, alirudi.
Kwa hivyo tuseme kwamba itakuwa mechi ya kusisimua.
Mechi ni ngumu, lakini kwa sababu ya kutafuta hadhi ya mkufunzi, si hadhi ya wachezaji hapa.
Ya mkufunzi.
Hadhi ya mkufunzi, ubora wa Pep Guardiola, sioni kama Fulham atatoboa.
So tuseme number 3 gone. Number 4 ambaye kwamba amekalia pale nafikiri ni Newcastle kama sijakosea.
Ah, Newcastle naye bocho.
Amekalia Newcastle alama 66 na anakwenda kucheza na Everton kwake nyumbani kwa kina Newcastle.
Ndio, ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Unajua kuna ile nadharia kwamba kwa sababu timu iko form na ukumbuke Everton pia tangu amchukue David Moyes wameimarika. Yaani ile timu, angalia zile alama ambazo kwamba wamedondosha. Kumbuka walikuwa relegation lakini wakapanda mpaka wamebaki kwenye ligi na wanatesa timu. So hiyo mechi itakuwa mechi ngumu, lakini kwa sababu ya kelele, vurumai, vitisho vya mashabiki, kelele zile kwenye viwanja ambavyo kwamba ni hatari sana ambako timu pinzani zinaogopa kwenda ni uwanja wa Anfield na St James Park. Hivyo viwanja vina mkwara. So Everton anaweza akapoteza hii game kwa sababu ya kelele za mashabiki na ubora wa wachezaji wa Newcastle, lakini sio mechi rahisi. Sio mechi rahisi, japo Everton hana analopigania. Hana
Analopigania, lakini kwa kutaka kuharibu tu anaweza
Newcastle akipata sare atakuwa na alama 67.
niamua tu wacha nimharibie mimi.
So
ambapo bado pia itakuwa inamweka katika hali ya uhatari ya kudondoka pale. Manake kumbuka hapa nyuma kuna Nottingham anataka kuja na kuna Chelsea pia naye.
Akishaenda namba 6 atakuwa tayari ashatoka kwenye fungu la kucheza ligi ya klabu bingwa. So Sasa hapo napo wale wawekezaji watakuwa wanamwangalia kocha.
sidhani kama anaweza kubali hilo.
Kocha atafanya nini? Atafanya miujiza gani? Ukizingatia wao ndo waliomfanya Arsenal awe na kiburi cha kwamba hata akapoteza mechi ya mwisho kwake haijalishi.
Kwake haijalishi. We ni sawa sawa. Unajua nafikiria wale players wa Newcastle kuna wachezaji ambao kwamba sijui ni injury ama nini.
Yes.
Isak.
Isak game ya Arsenal hakucheza.
Joelinton.
Joelinton pia Joelinton ni injury. Huyu sijui ni jeraha dogo tu.
Hatukumuona kabisa.
Maybe atapatikana kwa sababu wao pia wanapigana wapate nafasi ya kucheza ligi ya klabu bingwa. Lakini sasa mimi kuna timu na hoji ni bora ikaenda Aston Villa kuliko Newcastle United. Ni vizuri Nottingham Forest.
Yani bora unasema bora Aston Villa waingie UEFA Champions kuliko Newcastle.
Kuna tija zaidi kuliko Newcastle.
Watafika wapi?
Nottingham watakuwa wanaandikisha historia, ndio nitataka pia na wao watafanyaje, Lakini Newcastle tushawaona.
At least tuone watafanyaje, watajifua vipi? Maanake Aston Villa
Chelsea hata akafuzu Champions League, yale maji sio yao, mimi sikudanganyi, sio maji yao. Yaani kuna vitu
watu wa Chelsea na mimi nimewaambia for free.
si maji yao, si maji yao.
Unajua sasa hivi anayepiga mahesabu makali na mazito ni watu wa Chelsea.
Hakuna mahesabu.
Ambaye kwamba wanajipigia wao wanataka Saizi wanasema tuwaomba Man U bwana mtushikie Aston Villa, alafu sisi tupige Nottingham Forest.
Nottingham ana alama ngapi? Nani?
Nikamwambia hamumpigi Nottingham Forest akiwa kwao, hawatampiga huyu.
Ngumu.
Hata kama Murillo hatacheza ana injury.
Na waza yani namna ambayo kwamba Chelsea
Chelsea watamaliza namba 5,
watamfunga Nottingham pale City Stadium.
Nottingham.
Naifikiria sana hiyo. Yani Naifikiria yani hiyo mbinu watakaoitumia kumfunga sijaiona kutoka kwa Chelsea. Sijaiona. Sijui. So sioni lolote linaweza tokea kwenye mpira kama vile ambavyo lilitokea kwa Crystal Palace na Man City.
Yeah, sasa ni maajabu maajabu wajua.
Kwa Spurs na Manchester.
Na Man U.
Umeona? Lolote linaweza tokea. Na hivyo ndivyo ambavyo pia tulikisia kwenye game ya Newcastle na Arsenal. Lakini Arsenal wakatuonyesha kwamba wao ikifika wakati wanahitaji kitu wanaweza kufanya kitu kupata wanachotaka. So hiyo ndio difference.
So do you think Manchester United wanaweza kumpiga Aston Villa kwenye mechi ya mwisho?
Wanacheza wapi?
Tunakwenda Villa Park.
Aston Villa wanataka nini?
Aston Villa wanataka kuingia UEFA Champions League.
Champions League. Kocha wao ni nani? Unai Emery.
Yes.
Master himself. Ana experience yule.
Master himself.
Ana experience. Rudi uangalie madhara yaliyotoka juzi tu. Wachezaji wameshavunjika moyo kwamba hakuna lolote wanalopigania, hata wakashinda hii mechi ina tija gani kwa? Haina tija. Labda wapigane kwamba wasimalize chini ya Spurs.
No, wanakuja Old Trafford.
Sasa hapo ndo kutakuwa na ugumu.
Wanakuja Old Trafford.
So hapo ndo kutakuwa na ugumu. Lakini bado upato wangu napatia Aston Villa.
Mimi mwenyewe nishasema tokea kitambo kwamba
Napatia Aston Villa kwa sababu Aston Villa wako determined kutaka kujua sisi kwa nini tucheze Europa League.
Katika hiyo bidii yote yenye tumeifanya mpaka hapa, bado glasi moja ya maji.
Kwa nini tukacheze Europa League? Eti ambaye atatuzuia sisi tusifuzu
Ni kibonde Manchester United.
Yani how?
ambaye kwamba ameshindwa kubeba kombe ile ingie kwa mlango wa nyuma, mpaka ile rahisi pia amemshinda.
Europa ili aingie kwa mlango wa nyuma. Hata si mlango wa nyuma, kwa dirishani vimemshinda.
Afanye kuruka chubu.
Alafu sisi aje atuzuie tusicheze Champions League. Yaani hivyo vitu wale wachezaji watakuwa wanaviwaza. Alafu unajua tatizo la hilo ni kwamba wachezaji, ili hata sasa si kocha, mchezaji anataka kwenda kucheza mashindano makubwa aonekane.
Aonekane.
Manchester United ni mchezaji gani anayetaka kwenda kucheza mashindano gani?
Ushaanza.
No, tuulizane.
Ameanza huyu.
Manchester United anataka kucheza FA, which ni normal, atacheza. Na huko kwenye FA unajua ataanza mbali this time round kwa sababu ya nambari aliyomaliza.
Ngoja, ligi za maana ambazo tunaenda kucheza ni gani na gani?
Hakuna, mnacheza ligi common participation, FA hiyo tena mtaanza huku chini common participation, Carabao common participation, there is nothing, nothing in totality.
Ligi, common, yes. Nothing special.
Ndio yale mambo ambayo nilisema kocha aliyazungumza kwa ufasaha kwamba nikiangalia jedwali naona aibu. Hata yeye mwenyewe amesema mimi najua hii timu naweza ipeleka mahali, lakini bodi ikikaa ikaona kwamba mimi sifai, poa, mimi naondoka kesho bila hata fidia, bila hata fidia.
Mimi nitaondoka haraka haraka sana, lakini sasa ameambiwa atakaa. Wenye klabu wamesema atabaki.
Na akae, lakini kukaa kwake nirudie tena, wampatie vifaa.
Atakaa. Basi hivyo hapo kwa vifaa. Mimi namuona yule jamaa yule yuko kibiashara zaidi yule.
Naona nani?
Yule jamaa ndo anaharibu ile klabu.
Hayuko kibiashara, klabu haijaharibika. Klabu ina wachezaji ambao kwamba hawajui wanataka nini.
Wale hawajui wanataka nini ama ni wenye klabu ndio hawajui wanataka nini?
Hawajui. Klabu ina wachezaji, uwekezaji wa klabu walikosea kwenye kuwekeza kwa wachezaji. So wachezaji walioko pale sehemu kubwa moja hawachezei, sehemu kubwa moja for the badge, mbili hawajui wanataka nini.
You're not playing for the badge.
Wale ambao kwamba wanajua wanataka nini ni Bruno Fernandes, kwa sababu yeye ana hadhi ya kutetea career yake. Sawa. Casemiro ni nini anachokitaka kwenye ulimwengu wa mpira?
Amezeeka.
Achana na uzee, because ukisema hivyo amezeeka. Thomas Partey ana turn 30, 31, amezeeka. Yeye pia ana 32, so hawajaachana mbali.
So hataki chochote.
Champions League ameshinda ngapi? Champions League ameshinda ngapi? Anataka nini kwenye mpira?
Hata.
So unaona huo uwekezaji, yani ni uwekezaji ambao hauna tija. Haikuwa na haja ya kumleta Casemiro pale. De Ligt anataka nini?
Ewe.
Ashacheza Bundesliga, ameshinda Bundesliga huko.
Ameshinda huko.
Ametoka Juventus, ameshinda Juventus huko.
Ameshinda huko.
Sasa pale anataka nini? Umeniletea Yoro kwenye nadharia yake ya maisha, anajua alikuja Manchester United ni klabu kubwa, so tofauti ameingia pale
Basi tu niambiwe nachezea Manchester United.
klabu kubwa. Sasa yule ana future. So hao tuachane nao.
So Bruno tu ambaye kwamba labda anatamani yani Hata kama mimi nitaondoka hapa Manchester United, at least niwe nimeacha legacy.
Apate watu ambao watamwezesha.
Angalau niondoke nikiwa labda nimeshinda taji EPL.
Hizi ni ngapi?
Ushaona? Ha?
Hizi ni ngapi?
Misimu mitatu.
Hakuna kitu.
Ha?
Hakuna kitu. Nilikuambia hivyo kuhusu Chelsea na yalitimia.
Sasa mbona unaongea kichawi chawi hivyo?
Hakuna kitu.
Unaongea kichawi chawi bana.
Hata msimu kesho Chelsea hakuna kitu.
Ah?
Hata msimu kesho Chelsea hakuna kitu. Sawa na Manchester United.
Wanakwenda kushinda Conference League hawa tarehe 7.
Conference ni nini? What are you talking about conference?
Na sasa hivi kama hawatafuzu kuingia hii
Haya, angalia. Haya sawa. Haya sawa. Conference ukishinda unafanyika nini? Spurs ameshinda Europa League, anacheza Champions League. Haya conference.
Angalau antoka na chochote.
Haya, Manchester amemaliza namba 2, amepata milioni pound milioni 5. Alafu amebaki na bakshishi ya milioni 1.5. Ndicho alichoshinda. Aliyemaliza kule juu nusu finali ana pauni milioni 100. Ndio nakwambia hapo mahali tuangalieni. So tuachane na hayo maneno. Hakuna kitu hao. Ilivyomaliza leo Man United, msimu kesho haya haya yatajirudia bila uwekezaji.
Hapana bwana, hapana bwana.
Chelsea msimu kesho hakuna kitu.
Hapana. Hapana, we hope kwamba tutapata players.
Ah, matumaini.
Tuna matumaini kwamba tutapata players ambao kwamba wataleta tija.
Oh. Mtanunua wangapi? Hiyo pesa mnayo? Hiyo pesa mnayo?
We have money bana.
Wakati mna pesa, wakati mnakata wachezaji, mnapunguza wafanyikazi, vyakula vinakatwa, hakuna hela.
Hamna pesa. Oh.
Yo, so tuache.
Haya, sawa sawa, nafikiri sasa hapa limepangika hilo kuanzia nambari 3, 4, 5 hilo lishakwenda hilo.
Limeenda. So wacha tuone mechi ambazo kwamba zina ushindani, kila mtu anatafuta nafasi ya kufuzu ligi ya klabu bingwa, lakini kuna kina Brighton nao wanataka kucheza Europa League.
So I think hizo ndo zitakuwa mechi za kusisimua at least. Na ndio hapo sasa huko nako kuna
Umeelewa? Huko nako pia nako kina Bournemouth, Brighton, huyo huyo yule ambaye atamaliza nafasi ya sita pia. Mambo ni kama hivyo.
Mambo ndo kama hivyo.
So ushindani uko hapo.
Nafasi ya sita ni ya Chelsea.
Sawa, basi atarudi Europa.
Si kwamba amerudi, amepanda daraja.
Atacheza Europa League next season.
Kutoka Conference mpaka Europa. Kwa hivyo ashukuru kwa hilo.
Alright. Okay.
Hata kama kubwa na hayawezi. So angalau alafu next season pia afanye fanye ateremke kabisa arudi tena Conference.
Heri yeye atacheza. Heri yeye atacheza Europa League.
Huyo ndo Chelsea. Kwa hivyo utakusemaje?
Ah, huyo Manchester.
Mechi zote zitakuwa zinachezwa saa ngapi? Saa 12 Jumapili.
Na mbili Jumapili. Yes. Haya, tu yaishe.
Tumalizane.
Nani?
Nilikuwa nimeona mahali aitwa nani? Aitwa nani kaka toto kenu ka Barcelona?
Yamal.
Lamine Yamal.
Ana nini?
Walikuwa wanazungumza wanataka awekwe kwenye Ballon d'Or. Apiganie.
Ah, si awekwe ama yuko?
Yuko.
Sasa hivi ambao ukitaja wachezaji ambao wanashindania Ballon d'Or ni kina nani?
Oh.
Kwenye saa hapa tulipofika. Maana yeye ameshinda ligi, ameshinda Euro. Sawa, lakini I think ana mataji matano, Copa del Rey hiyo.
So far na mataji matano.
But sasa mtu ambaye atashinda Champions League atakuwa na upper hand. But pia ina saizi wamesema vigezo vyake ukienda kuviangalia, wataangalia wewe mwenyewe mchezaji binafsi moja, pengine mataji uliyoshinda mbili, ubora wako wewe mchezaji. So yuko kwenye mizani ya kupata Ballon d'Or. So kuna yeye, kuna Dembele, kuna Raphinha, kuna Mbappe atakuwepo hapo, Vinicius Junior yuko hapo.
Okay. Angalau basi Raphinha apate.
So yuko Huyo si mtu wa kushinda Ballon d'Or.
Kwa nini si mtu wa kushinda?
Tabia yake ni mbaya, hana tofauti na Vinicius.
Vinicius mtu wa kulalamika
Wale wachezaji wa Brazil shida yao ni hiyo.
na kujiona star.
So watu wachane nao.
Anyway, unajua naanza kufikiria fikiria wale wachezaji ambao kwamba wanazungumziwa zungumziwa.
Nini?
I think mmoja nani wamesema pia wako tayari nafikiri na nani?
Yani sio kanitoboa macho.
Garnacho. Talk about Garnacho ambaye kwamba yule jamaa mimi sio asumbua na nini yani.
Garnacho huyo. Garnacho ni utoto, alafu alijitwika mzigo wa kwamba yeye ni Cristiano.
Shida yake nini?
Umeelewa? Disrespect haikuendelezi kwenye mpira.
Maanake nilikuwa naongea mahali nikamwambia,
Aliongea kwamba yeye alibeba timu mpaka wakafika fainali, alafu kwenye fainali anakuja kucheza dakika 20 kwa sababu kuna kitu ambacho kwamba kocha alikiona kwenye uwanja wa mazoezi hakikuwa sawa na wewe, ndio maana akaamua akuweke bench.
alafu hakuanzishwa. Hapo sasa.
Hiyo usione kwamba mtu amedondoshwa na ni mechi muhimu, Kocha akakuweka bench, kuna kitu ambacho wewe hukumuonyesha.
Yani itakuwa kabisa wewe umekwenda kwenye mazoezi, umeonyesha uwezo mzuri, yani uko vizuri tu, lakini huyo kocha akuanzishe from bench.
So
kabisa kabisa, yeye kwani atakuwa hataki ushinde.
Ndio maana nikasema Manchester United does not have quality players.
Mimi yule jamaa wamwachilie tu aende.
Haina wachezaji.
Mimi ile kufeel star, ile kujiona ni Cristiano Ronaldo.
Sawa. Manchester United, nikwambie wachezaji wanaotakana kuachiwa: Kobbie Mainoo,
Garnacho.
Amad Diallo, Garnacho, Andre Onana, sawa. Tena kama mnaweza mumrudie Dean Henderson.
Luke Shaw.
Luke Shaw hata anafaa kuwa ashaenda.
Eriksen.
Eriksen hata anatoka kwa sababu umri wake hauruhusu tena kucheza pale.
Sawa, yeah.
Casemiro pia ni anatoka.
Zirkzee.
Zirkzee mimi naweza omba mumbakishe, Hojlund ni aende.
Ah, Hojlund,
Hojlund ni aende. So
sasa angalia ni uanze sasa, anza uanze Hojlund.
Ni Hojlund. Casemiro si mtu wa kumzungumzia na Eriksen hao tayari of course.
Yaani pale ile kubaki baki kidogo basi abaki huyo Fernandes, abaki pale Mazraoui, abaki pale nimemwona Dorgu yule mtoto anajituma, anajifua Dorgu.
Nani?
Dorgu. Kidogo kidogo unajua no, ndo maana nimesema ile kidogo kidogo anga kwa sababu haiwezekani kwamba wote watasafishwa baki Bruno Fernandes.
Na wachezaji mabocha Huyo. Hamwezi, haiwezekani.
Haiwezi. So ile yani ile kidogo kidogo.
So huyu anaweza wasaidia na timu ndogo ndogo pengine kwenye Sunderland hivyo hao, kama tutapanda, that is against Sheffield.
Unaona? Mpira ni mgumu nyie. Mpira mgumu alafu wauma.
So nafikiri hapo next time tukawa tunakuja kuzungumza, tutazungumzia dirisha la uhamisho. Hiyo tu ndo tutai take charge because hii tumezungumza kwa sababu msimu unaisha, ni mechi za mwisho.
Unaisha.
So tukirudi tena kwenye uchanja, panapo majaliwa, tutakuja concentrate kwenye uhamisho wa wachezaji wakati tutakapokuwa tunaelekea msimu ujao. Mchezaji gani ambaye kwamba anatakana kwenye timu yako, anafanya nini, ana uwezo gani, ana nguvu gani?
Je, atakufaa?
Je, nyinyi kwenye klabu yenu mnahitaji mchezaji wa aina gani? Kwa nini mnahitaji kuziba kwenye eneo fulani? Hivyo tutakuja tuvidadavue hapa ili mradi pia wewe uweze kuelimika.
Niliulizwa swali jana, nikaulizwa sasa pale Man U nyinyi mnataka kuziba wapi na wapi na wapi?
Wewe unaona unafaa mzibe wapi?
Ah, pembe nne.
Sasa pembe nne si timu nzima.
Yani mbele, nyuma, kwenye mabawa. Ah, ngoja, hatu waziba wapi?
Siku hizi siku zote timu ni nyuma, katikati na mbele.
Eh, katikati.
Ni hiyo.
Sasa sisi so, ni kote yani hivyo sasa.
Ya, mnahitaji kiungo kiungo mkabaji, sawa, lakini mnahitaji mabeki wawili wa kati na mmoja wa pembeni, sawa, na mnahitaji mawinga hodari na mshambulizi.
Maanake katikati Basi basi.
Lakini sasa mawinga hodari mnaweza mkasurvive nao sababu ya Garnacho na Rashford kama mtakubali kumrudisha. Sawa, Amad Diallo.
Umetaja Rashford, Nimekumbuka ni kana kwamba Barcelona wana
Anataka anataka. Ndio maana nimesema masuala ya uhamisho tutakuja tuyazungumzie kivyake.
Yeye ndo anataka kwenda Barcelona. Tuyazungumzie.
Maana tukiingia hapo sasa
Tunaweza enda mpaka kesho kutwa.
So
Sawa. So I think that's enough for today.
Hongereni kwa kumaliza namba hiyo mliomaliza. Manchester United.
Yeah, inauma, inachosha, lakini tufanyeje bana?
Poleni sana.
Ndio hali ya mpira. Huo ndio mpira. Yaani leo unacheka, kesho ndio hivyo. Lakini tufanyeje?
Basi. Ndio hiyo.
Asante sana mtazamaji, endelea kuambia na rafiki yako na rafiki mwingine na mwingine na mwingine aendelee kusubscribe kwa Barisa 101 kwenye maswala matamu.